Lakini pia serikali ya mkoa inawapongeza wahitimu wote pamoja na jumuiya yote ya shule kwa wazo la kuadhimisha miaka 50 ya shule na kufikiria jambo hili la kuweka kumbukumbu kwa ajili ya shule hii ya kujenga uzio. Uzio kama ambavyo imezungumzwa na wasemaji wengi waliotangulia, inawezekana wote tukitekeleza wajibu wetu. Ndugu mwenyekiti wa bodi, katika taarifa iliyowasilishwa imeelezwa namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa fedha nyingi kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu katika shule zetu za sekondari ikiwemo shule hii ya Songea Girls. Napenda nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa swala la elimu ya kutegemea ni la lazima kwa shule zote, kwa kuwa serikali imekwisha kuzindua mwongozo wa namna ya uendeshaji wa elimu ya kujitegemea katika shule zetu. Serikali ya mkoa imefurahishwa na uchangiaji wa uzio ambao umefanywa na wahitimu wa Songea Girls na wadau mbalimbali ambao wengine wapo miongoni mwetu. Nimejulishwa kuwa kwenye taarifa iliyotolewa hadi sasa wahitimu waliomaliza hapa wamechangia takriban milioni 40. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, naomba tuwapigie makofi. Sasa kila mmoja akiamua kujitoa kwa dhati, tunao uwezo wa kulifanya hili jambo kwa wepesi kabisa. Kama mtu mmoja ametoa kompyuta 43 pamoja na projekta, sisi ni kina nani hadi tushindwe kujenga uzio? Tukiamua inawezekana, na tumeshafanya mambo mengi, hatuwezi kushindwa hili. Kwa kuwa zoezi hili ni endelevu na leo ni uzinduzi, natoa rai kwa wote wenye mapenzi mema na shule yetu kuendelea kuchangia maendeleo ya shule hii ikiwemo ujenzi wa uzio. Ndugu washiriki, hivyo kwa moyo mliouonesha tunawaunga mkono, na kwa upande wa serikali tutaangalia namna ya kuleta mchango wake ili kufanikisha wazo hili zuri kwa shule yetu. Sambamba na hili, nachukua fursa hii kualika watu wote hapa kuchangia maendeleo ya shule yetu ya Songea Girls kwa utaratibu ambao tutaelekezwa. Na naamini kupitia programu hii ambayo imeanzishwa, basi wote tutachangia, na naamini kwa wingi wetu jambo hili tunaweza kulikamilisha. Lakini pia nizungumzie kidogo hili la mabweni. Tulipata fedha lakini hazikutosha. Ni waombe halmashauri ya manispaa ya Songea tuwatenge fedha kwenye bajeti kwa ajili ya kukamilisha mabweni haya. Tunatambua kwamba fedha hizi zilitolewa na serikali kuu lakini hazikutosha kama nilivyosema, lakini hatuwezi kuendelea kutekeleza miradi mipya wakati tuna miradi viporo ambayo haijakamilika. Nimwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Songea kutenga fedha katika bajeti ya 25/26 kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya kukamilisha mabweni haya.
Maadhimisho ya miaka 50 ya shule ya Songea Girls. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la kuadhimisha miaka 50 ya shule lilitoka kwa baadhi ya wahitimu wa miaka mbalimbali waliomaliza katika shule yetu wakishirikiana na mama yetu Tupoke Ngwala ambaye kwa wakati huo alikuwa ndiye mkuu wa shule. Lengo la wahitimu hawa ni kusema asante kwa shule ambayo imewaandaa kielimu na kufanya wapige hatua kimaisha. Pamoja na kusema asante, wahitimu hao walilenga kuanzisha harakati za ujenzi wa uzio wa shule kwa kushirikiana na shule pamoja na wadau mbalimbali ili kuimarisha ulinzi na usalama wa wanafunzi wetu. Ukosefu wa uzio ni moja ya changamoto zinazoikabili shule na ni miongoni mwa vipaumbele katika kuhakikisha kunakuwa na hali ya usalama katika mazingira ya shule kwa ustawi wa wanafunzi na jamii nzima ya Songea Girls. Hao wanaunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya kielimu ya mtoto wa kike ambayo yanachagizwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi. Na mpaka sasa wahitimu hao wa kike wameanza kuchangia na mpaka kufikia siku ya leo wamechangia jumla ya shilingi milioni 40. Uboreshaji wa mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia uongozi wa serikali ya awamu ya 5 na ya 6 Kupitia msaada wa shirika la Kamara Education Tanzania, shule imefanikiwa kupata kompyuta 41 ambazo zinarahisisha mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji kwa shule yetu. Lakini pamoja na hiyo, kupokea kwa projekta moja kumesaidia katika ufundishaji na ujifunzaji na hasa kwa wanafunzi wanaosoma tahasusi za masomo ya sayansi. Kupitia mkoa na halmashauri, maombi ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa mabweni mawili ambayo hayajakamilika. Ifuatayo ni matokeo ya mtihani wa taifa kwa miaka 4 mfululizo ambayo ufaulu wake ni 100%. 2023-24, daraja la kwanza walikuwa 182, daraja la pili 189 na daraja la tatu wanafunzi 43. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya yanatokana na jitihada kubwa kati ya shule, wanafunzi, wazazi pamoja na uongozi shupavu wa mkoa na halmashauri yetu katika kuisimamia elimu.